Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man walahu wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na darsa zetu, tukiendelea kukumbushana na kupeana nasaha kwa mzungumzaji na wasikilizaji, tukiwa katika kipengele cha sehemu ya 17, halaka yetu ya 17. Tupo bado katika adabu, tukiendelea kuzungumzia adabu. Miongoni mwa adabu tulizofikia ni adabu sehemu ya 17. Sehemu hii itakuwa ikizungumzia adabu kati ya mwajiri na mwajiriwa. Adabu kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, hikaya, simulizi, akimzungumzia na akisimulia kuhusu Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Nabii Musa alipokuwa kwenye msafara wake ule mrefu, baada ya hapo akenda akafika mpaka Madian. Alipofika pale akawakuta mabinti wawili. Wale mabinti wawili, kwa jinsi kisa kilivyoendelea huku, walipowakuta wamekaa sehemu pembeni, wamejitenga, lakini wakiwa wanahitaji maji. Yale maji wakatumia wao na wakawanyweshe wanyama wao, lakini walikaa pembeni, walijitenga kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kwenda kuchota pale. Kulikuwa kuna wanaume wanachota na wao wana nguvu kushinda wao. Nabii Musa akawasaidia. Baada ya kuwasaidia wakachota, alafu wakaondoka wakarudi. Waliporudi wakaenda kwa mzee wao anaitwa Mzee Shuaib, Mungu amemtaja ndani ya Qur'an. Wakamwambia kuhusu Nabii Musa, wema aliyowafanyia. Yule mmoja akatumwa na mzee Shuaibu akamwite Nabii Musa. Baada ya kuja kuitwa, akaja pale akafika kwa huyu mzee Shuaibu. Ni mzee Shuaibu mtume au si mtume? Hiyo ni khilafu kati ya wafasiri. Kuna wengine walisema kwamba Shuaibu huyu ndio yule yule mtume Nabii Shuaibu. Hii ni kauli ya Imamu al-Hasan al-Basri, akasema Shuaibu yule yule mtume. Lakini kuna wengine wakasema huyu Shuaibu jina tu, sio Shuaibu mtume. Hizi ni khilafu, hazipo katika mada, tumezigusia kwa sababu hii aya tumeizungumza kwa sababu ndo asili au ndio dalili ya muajiri na muajiriwa, ndio maana tumeiweka katika kipengele chetu cha halaka yetu hii ya 17. Yule mzee Shuaibu baada ya Nabii Musa kuitwa ili amlipe wema aliyomfanyia kwa watoto wake kuwachotea maji, na wao walikuwa na shida ya maji, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijajin fa in atmamta ashran famin indika wama uridu an ashuqa alaik. Alaya inaendelea hiyo. Alimwambia mimi nataka nikuozeshe. Hapa ndio kipengele chetu, mwajiri na mwajiriwa, mwajiri na mwajiriwa, bosi na mfanyakazi. Kuna adabu vile vile, ili mwajiri huyu asimnyanyase mwajiriwa, mwajiriwa asiwe dhaifu kwa bosi wake mfanyakazi. Kwa hiyo vile vile kuna adabu. Alipomwambia mimi nataka nikuozeshe, yule mzee Shuaib alipomwambia Nabii Musa, nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hawa wawili. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, lakini ala anta jurani. Hapa ndo kuna mwajiri na mwajiriwa. Huu ni mkataba. Ala anta ajurani, kwa sharti ufanye kazi kwangu mimi, ufanye kazi, utumike tena thamani ya hijajin, miaka 8. Kamwekea kipengele hapa, utumike kwangu mimi miaka 8. Hii miaka 8 ukimaliza, fa in atmamta asharan fa min indik, kama ukikamilisha 10, haya maamuzi yako, lakini mimi nataka miaka 8, kwa sababu wama uridu an ashuqa alaika, mimi sitaki nikupe matatizo. Hii miaka 8 hii niliyokuambia ndio itakuwa kama vile mahari ya kumuoa huyu binti mmoja. Ukimaliza unaondoka zako, ushamuoa. Huku tuache, tupo katika ala anta ajurani thamania hijaji, hapa mkataba. Kwa hiyo moja katika adabu mwajiri na mwajiriwa, lazima huyu bosi aweke mkataba na mfanyakazi. Moja hiyo, mwajiri na mwajiriwa, amwambie bwana, mimi nataka ufanye kazi kwa muda wa miaka kadhaa au kwa kila mwezi nitakulipa kiasi kadhaa, kwa sababu malipo ya Nabii Musa yalikuwa ni kumuoa yule binti. Kwa hiyo aliweka mkataba mzee Shuaib moja, na vile vile ukiacha mkataba alimwandikia malipo yake kumuoa. Kwa hiyo adabu katika adabu kati ya mwajiri na mwajiriwa, hapa unanyambua, unachambua kwamba huyu bosi moja aweke mkataba alafu amwambie malipo yake, nitakuwa nakulipa mimi kila mwezi kiasi kadhaa, mkataba kila mwezi, malipo kiasi kadhaa, lazima amwambie. Sio anafanya kazi hajui analipwa nini. Hizi ni adabu. Kwanza mkataba, kama mwezi, kama wiki, kama kila mwaka, kama kila baada ya miaka miwili, halafu umtajie na pesa kiasi gani, kama alivyofanya huyu Shuaibu kumwambia Nabii Musa thamani ya hijaji. Kwa mkataba lazima upatikane. Adabu katika adabu, moja hiyo. Vile vile katika miongoni mwa adabu, mkataba ukishapatikana kati ya mwajiri na mwajiriwa, muda ukishafika wa kumlipa, asimcheleweshe kumlipa. Kule kuchelewesha kulipa, adabu ya pili, umpe malipo yake, tena umpe kabisa mapema. Kwa nini umpe mapema kabla hata ya ule muda bado? Kama umemwambia utakuwa unamlipa kila tarehe 30, basi wewe mlipe tarehe 28, tarehe 27, ndio bora zaidi, ili na wewe uonekane muungwana. Atul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, Mtume amesema atul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, mpe mfanyakazi malipo yake kabla jasho lake halijakauka. Mtume ndo anasema mpe mfanyakazi malipo yake kabla ya jasho lake halijakauka. Maana yake kwamba kabla ya muda wa mkataba mlioandikiana, nitakupa kila tarehe moja, wewe jitahidi tarehe 28, tarehe 29 unampa. Ndio maana kabla ya jasho kukauka, maana yake kabla ya ule muda. Kwa hiyo moja katika adabu, adabu ya kwanza kuandikiana mkataba, pili kumwambia malipo yake kiasi kadhaa, tatu mpe malipo yake kabla ya jasho lake halijakauka, yani kabla ya ule muda, ndio inapendeza zaidi. Nne, usimpe mambo yaliyokuwa mazito, yani usimfanyishe kazi nzito kwa sababu wewe una uwezo. Haitakiwi. Usimfanyishe zile kazi zile ambazo kwamba nzito nzito kubwa kubwa, yani kwa ajili ya kumkomoa. Hapana. Tena hata kama kuna baadhi ya kazi zingine unaona wewe una uwezo wa kusaidiana naye, kumsaidia, msaidie. Yani ili tu utoke katika ile kutakabar, jeuri, kujivuna, kujigamba. Utoke tu katika tabia hiyo, utoke katika akhlaqi hiyo, utoke katika mwenendo huo na ustaarabu huo, na wewe ujione kama vile ni wa kawaida. Usimpe yale makazi yaliyokuwa mazito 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 mazito. Hii itakupelekea na wewe kujiona jeuri, kutakabar, haitakiwi.
Msaidie kama kuna uwezekano wa kumsaidia. Adabu ya nne, akikuomba msamaha, mkubalie msamaha wake. Kama kuna nafasi amekuomba msamaha, msamaha mkubalie. Adabu ya tano, kama kuna dharura imetokea, mpe nafasi na yeye ya kwenda kufanya lile jambo lake. Yaani sio unambana mpaka mambo yake mengine akawa anashindwa kuyafanya. Adabu ya sita, kuacha kumpa malipo mapema na uwezo unao inahesabika ni dhulma, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya imekuja matlul ghani dhulmun. Mtume amesema kwenye hadithi matlul ghani dhulmun, kuchelewesha tajiri, kuchelewesha au bosi kuchelewesha malipo kwa mfanyakazi wake ni dhulma, sio kuacha kumpa, kuchelewesha. Yani kule kuchelewesha, hela umeweka kwenye akaunti yako, lakini unachelewesha kumpa makusudi tu. Nipo sehemu fulani, niko Morogoro, niko wapi, nitakupa kesho, hela ipo. Yani kule kuchelewesha, Mtume amehesabu kwamba ni dhulma. Matlul ghani dhulmun, kuchelewesha tajiri, tajiri kwa maana yule bosi, kumcheleweshea yule ambaye kwamba mwajiriwa ni dhulma. Riwaya nyingine ikaja layul wajidi dhulmun, riwaya tofauti, layul wajidi dhulmun, kuchelewesha kwa mtu ambaye kwamba mwenye kupata ni dhulma. Yani umepata pesa unazo, wafanyakazi umewaajiri, wafanyakazi wanafanya kazi, wafanyakazi wanakuja kazini, wanashughulika, wanashughulikia mambo yako, wanashughulikia ofisi yako, wanafanya kazi zako ulizoambia, lakini unawacheleweshea. Sio kuacha kuwapa. Kuacha kuwapa masala mengine ni dhambi kubwa zaidi, Mtume kasema. Adabu ya tano, usicheleweshe kumpa malipo yake yule mfanyakazi. Ama ya kusema kuto kumpa kabisa malipo yake, hii ni katika madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa. Riwaya imekuja inna a'dhama dhunubi inda Allahi rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahriha wa rajulun istamala rajulan wa rajulun istamala rajulan fadhahaba biujratihi. Riwaya imekuja hivyo. Mtume maana yake anasema inna a'dhama dhunubi inda Allah, hakika miongoni mwa madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu, hakika miongoni mwa madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba kamuoa mwanamke. Kipengele chetu kipo mbele, hii tunasema kwa sababu ni hadithi ni moja. Mtu ambaye kamuoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke akampa mahari lakini hajamtimizia, alafu mahari nyingine hajampa. Hii haipo katika mada yetu, tuiache. Mtume akasema hii ni dhambi kubwa, yani unamuoa mwanamke alafu mkamilishie mahari yake, katika miongoni mwa madhambi makubwa, alafu ile mahari akaondoka nayo hajakamilisha. Lakini kipengele chetu, halaka yetu, adabu ya tano ni kwamba mtu ambaye kwamba kamwajiri mtu, kamfanyisha kazi kama mwezi, kama miezi, kama mwaka, kama miaka, alafu hajampa ujira wake, fadhahaba biujratihi nistamala rajula wa rajulun istamala rajula fadhahaba biujratihi, mtu ambaye kamfanyisha kazi mtu alafu akaondoka na malipo yake. Hii ni madhambi makubwa. Kwa hiyo kuna madhambi ambayo kumcheleweshea, kule kumcheleweshea kumpa pesa zake inahesabika kwamba ni dhulma. Ama kuondoka na malipo yake ukawa hujampa, ndiyo kabisa, ndiyo dhulma kubwa kabisa, na ni madhambi makubwa zaidi. Kwa hiyo katika miongoni mwa adabu ya tano vile vile ni kumpa malipo yake mapema, na vile vile katika miongoni mwa adabu yale malipo yake yale usiondoke nayo wala usimdhulumu. Vile vile katika miongoni mwa adabu za huyu anayefanya kazi, huyu adabu za huyu anayefanya kazi, ile kazi aifanyi vizuri, yani asifanye ile kazi kwa kupuuza puuza, ile kazi asifanye kwa kudharau dharau, ile kazi aifanye kwa ufanisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukumul amala an yutqinahu. Riwaya imekuja hivyo Imamu Tabarani. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda akifanya mmoja wenu kazi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukumul amala an yutqinahu, ile kazi aifanye vizuri kabisa.
Kwa hiyo adabu ya huyu mwajiriwa mfanyakazi, moja katika ya adabu kwake ile kazi aifanye vizuri. Katika kufanya vizuri kazi kuna vipengele vile vile. Fanya kazi vizuri maana yake usifanye kazi kwa kulipua, usifanye kazi kwa ghushi, usifanye kazi huku ukiwa unanungunika, usifanye kazi huku ukiwa unasema maneno. Hapana. Hii yote ni katika kufanya kazi vizuri. Katika kufanya kazi vizuri, katika kipengele vile vile, pale unapoajiriwa umetakiwa ufike saa 1 ndo saa 1. Unatakiwa ufike saa 2 ndo saa 2. Unatakiwa ufike saa 3 ndo saa 3. Hiki ni kipengele cha tano, cha sita katika miongoni mwa adabu za mwajiri na mwajiriwa. Inatakiwa ufike saa 8, saa 8. Hivi ni vipengele ambavyo vinaingia katika nini? Katika ile itqan, kufanya kazi vizuri. Katika miongoni mwa kufanya kazi vizuri vile vile ufululize katika kazi yako. Na ikiwa kuna jambo unajua wewe una dharura, basi lile jambo mwambie mapema ili yeye ajue. Yaani usichukue maamuzi kabla ya yeye kumuomba kwenye lile jambo ambalo unalotaka wewe kulichukulia la maamuzi. Hii ni katika adabu, kipengele cha sita, adabu za huyu aliyeajiriwa, yani mfanyakazi, mwajiriwa. Katika miongoni mwa vile vile mwa adabu zake yeye mwajiriwa, kutambua na kujua kufanya ile kazi kwa ufanisi. Yani kazi kama kazi, kuna baadhi ya madhambi Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam hayaondoki isipokuwa kwa kule kushughulika. Yani vile unavyoshughulika dhambi zako ndo zinafutwa. Inna minadh-dhunubi dhunuba la yukaffiruha salatun wala sawmun wala jihadun wa innama yukaffiruha as-sa'yu ala al-iyal. Riwaya imekuja hivyo Imamu Tabarani. Hakika kuna baadhi ya madhambi, madhambi ambayo kwamba hayafutwi na nini? Na swala. Kuna madhambi ambayo yanafutwa na swala, lakini kuna madhambi ambayo hayafutwi na swala. Mtume anasema wala funga, ukiswali swala yako haifuti hayo madhambi. Ukifunga funga yako haifuti hayo madhambi. Yani haya madhambi yanafutwa kwa sababu ya kule kuhangaika, kule kuajiriwa kwako. La yukaffiruha sawmun wala salatun wala jihad, wa inama yukaffiruha as-sa'yu ala al-iyal. Lakini kinachofuta haya madhambi kuhangaika, kuihangaikia familia yako. Unataka upate 30,000 unapata 20,000. Unataka upate 20,000 unapata 10,000. Unataka upate 10,000 unapata 5,000. Kule kuhangaika na kushughulika kwako, jasho linakutoka kwa sababu ya kutafuta kazi yako ya halali, kama hivi tunavyosema ulivyoajiriwa moja kwa moja, kuna madhambi ambayo yanafutwa kwa sababu ya huko kuhangaika. Maana yake kule kuajiriwa kwako mia kwa mia, moja kwa moja, kwamba kuna madhambi yako yanafutwa. Na ndio maana tukasema kwamba katika miongoni mwa kipengele hiki cha sita, ile kazi kuifanya vizuri. Ukishajua kwamba wewe una majukumu na wewe vile vile unahangaika ili familia ile, na wewe vile vile kumbe unapofanya kazi Mwenyezi Mungu anayafuta yale madhambi yako. Wacha tu kupata pesa, wacha kupata mshahara, kule kuhangaika unahangaika tu ili kwamba siku ya siku upate mshahara. Wacha kupata mshahara ukailishe familia yako ukalipa kodi, bal kule kuhangaika vile vile Mungu anayafuta madhambi. Ukishalijua hili, kazi yako utaifanya kwa ufanisi. Ukishajua kwamba kumbe mimi ninahangaika na madhambi yangu yanafutwa, sio kupewa mshahara tu, kule kuhangaika kwako kufutwa kwa madhambi, kazi yako utaifanya kwa ufanisi. Katika miongoni mwa adabu, adabu ya saba vile vile, kuwa mwadilifu, kuwa wewe mfanyakazi mwadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na wema. Ibn Abbas amefasiri uadilifu akasema atawassutu fil umur, kufanya kati na kati mambo. Baadhi ya wafasiri wengine wakasema al-adlu, uadilifu, wakasema maana ya uadilifu kwamba wadhu kulli shay'in fi makani, kuweka kila kitu sehemu yake. Ndio uadilifu, kila kitu sehemu yake, sehemu ya kazini, sehemu ya kazini. Ina maana ukiwa kazini upo kazini. Hizi ni adabu za yule mwajiriwa. Muda wa kazi, muda wa kazi, sio muda wa kazi wewe unashughulika na jambo jingine. Uso uadilifu, kuweka kila kitu sehemu yake ndio uadilifu. Umetakiwa sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. Ule muda wa kufanya kazi sio muda wako wewe wa kucheza na simu.
Ule muda wa kufanya kazi sio muda wako wa kuangalia vitu vingine visivyokuhusu. Yaani muda wa kufanya kazi unafanya kazi, ndio uadilifu. Kwa hiyo katika miongoni mwa vipengele, katika miongoni mwa adabu, ile kazi yako uifanye kwa uadilifu. Inna Allaha yaamuru bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, kuweka kila kitu katika sehemu yake, wal ihsan, na Mwenyezi Mungu vile vile anaamrisha wema. Adabu ya nane, ukitoa adabu ya saba, al ihsan, wema. Uwe mwema, usidharau, usimdharau mtu. Wewe mwajiriwa, hii inagusa huku na huku, kwa mwajiriwa, aliyeajiriwa na aliyeajiri. Yaani kule kudharau hakutakiwi, iwe itakavyokuwa. Muislamu wala hadharauliwi, sio Muislamu tu, yoyote yule, hata kama sio Muislamu usimdharau. Sema unapomdharau Muislamu inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo katika miongoni mwa muamala, katika miongoni mwa adabu, usidharau, kuwa mwema. Mwema maana yake nini? Mwema kumfanyia wema yule ambaye kwamba pengine amekufanyia baya, kwa sababu wema hauwezi ukatokea isipokuwa kwa yule ambaye kwamba mara nyingi aliyekufanyia baya. Inawezekana wema ukawa wema kama wema, lakini ili uwe wema una fadhila zaidi na una ubora zaidi na una malipo zaidi na una thawabu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ule wema, yule aliyekufanyia baya wewe mfanyie wema, ndio wema. Ameangusha kitu, kaangusha sahani, mfanye kazi huyo mwajiriwa wako. Kaharibu kitu nyumbani, kuna kazi hajaifanya na umwambie aifanye. Wema ndio unapatikana hapa, ukiacha uadilifu. Ndio maana Mungu akasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kwanza uadilifu, ina maana kuna daraja ya uadilifu, kila kitu weka sehemu yake, alafu njoo katika wema. Wema, huyu mtu kafanya baya, kaharibu kitu labda katika ofisi, au hajaja kazini, au kuna jambo ulimtuma lile jambo hajalifanya, wema wako unaonekana hapa. Wema unaonekana hapa. La tadribu imaakum ala kasri inaikum, riwaya imekuja hivyo, la tadribu imaakum ala kasri inaikum fa inna laha ajalun ka ajali nnas. Mtume anasema kuonesha wema ni vipi? Akasema msiwapige wafanyakazi wenu, msiwapige wafanyakazi wenu kwa kuvunja vyombo. La tadribu imaakum ala kasri inaikum, msiwapige wafanyakazi wenu kwa kuvunja vyombo. Kwa nini? Fa inna laha ajalun ka ajali nnas, hata hivyo vyombo navyo vina muda, kama watu walivyokuwa na muda. Mtu anaishi, ukifika muda wake anakufa, na vyombo hivyo hivyo vina muda wake. Chukulia kipimo kiasi, vyombo na vitu vingine, kila kitu kinakuwa kina muda wake. Na ukiona chombo kimevunjika, muda wake ushafika, yule inakuwa ni sababu tu kama kavunja. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo amelifanya, hili jambo ambalo kwamba alilolifanya ni jambo baya, wewe inabidi uoneshe wema. Wewe boss, mwajiri, muoneshe wema, nimekusamehe bana, bana, inshallah. Vile vile katika miongoni mwa adabu, wema unakuja kwa mwajiriwa na mwajiri. Inawezekana vile vile kafanyiwa baya huyu mwajiriwa, naye afanye wema, achukulie kwamba bosi wake kateleza, amsamehe. Kwa hiyo hii kipengele cha saba kinakuja huku na huku, huku na huku, kwa mwajiri na kwa mwajiriwa. Lakini vile vile katika miongoni mwa adabu, adabu ya nane, kuna kitu wanaita at-tatwib, wanaita at-tatwib. Tatwib maana yake kupamba, yani kumpamba mtu. Kuna jambo labda limetokea ambalo kwamba limetokea labda la kishida, na wewe kama vile ndo bosi, na wewe ndo kama vile mwajiri, basi na wewe lile jambo akikwambia, ukiachilia mbali yale mambo mengine ya mshahara ya nini, lakini akikuomba msaada kwenye lile jambo, basi wewe umsaidie. Yani kuna jambo limetokea la dharura, anahitaji kwako wewe la msaada, basi mwambie, msaidie kwenye hilo jambo. Yani wanasema kupamba, yani kuongezea, kuongezea uzuri katika lile jambo. Kwa hiyo katika miongoni mwa kufanya vizuri jambo lako, kama jambo hili tunalozungumza la mwajiri na mwajiriwa, basi ana shida imetokea, usichukulie kwamba ule mshahara ndo kila kitu. Chukulia kwamba kuna vitu vya dharura vile vitakupelekea wewe kuonekana umefanya jambo ambalo kwamba la kheri, yani kwa maana unamsaidia kwenye lile Kwenye lile jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanayasikiliza maneno na wanayafata kwa vile inavyotakiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.